Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linalosema kanuni za kibiblia kwa habari ya uongozi. Kanuni za kibiblia kwa habari ya uongozi. Kwa habari ya uongozi. Na ninaomba niombe kwa ajili ya somo hili. Baba, tunakushukuru tena kwa wema wako. Tuko mbele zako kujifunza Bwana kupitia neno lako na kupitia mtumishi wako. Baba, ukaseme na mioyo yetu katika jina la Yesu. Amen. Kanuni za kibiblia kwa habari ya uongozi. Na nilikuwa natafakari nikasema, kwa nini ni muhimu kujifunza somo hili kama kanisa? Kuna umuhimu gani wa kujifunza kwa habari ya uongozi? Lakini ukijaribu kuangalia Biblia utajua kwamba tangu zamani za kale Mungu ameamua kuchagua chombo kinachoitwa binadamu, kukitumia chombo kinachoitwa binadamu kwa habari ya kutekeleza mambo yake, kutekeleza mambo mbalimbali katika dunia hii. Na ni kusudi la Mungu ya kwamba kuwepo na uongozi ili mambo yaweze kutekelezeka. Na kwa kweli kuna mitazamo mingi kwa habari ya uongozi katika dunia hii. Watu wana mitazamo. Sisi Wakristo tuna mitazamo yetu. Wengine pia wana mitazamo yao, wenye imani tofauti na wenye tawala tofauti. Kuna mitazamo kadhaa kuhusiana na uongozi. Wengine kwenye uongozi wanazingatia swala la kazi, kwamba haijalishi kwamba mtu anaumia, mtu anachoka, yeye anachoangalia ni nini? Ni kazi ishe. Kwa hiyo inaingia kwenye ule msemo unaosema punda afe nini, mzigo ufike. Kwa hiyo kuna mtazamo mkubwa ambao watu wanakuwa nao kwa habari ya uongozi. Yeye anaangalia kazi, yaani kazi inatakiwa ifanyike iishe, haijalishi kwamba watu wanasema nini, watu wanajisikiaje. Unakuta kiongozi ana mtazamo wa kazi kwenye uongozi wake. Lakini pia unakuta viongozi wengine wenye mtazamo wa mahusiano. Yeye anataka mahusiano yakae katika eneo ambalo anasimamia. Yaani yeye anachozingatia sana ni nini? Ni mahusiano, kuwepo na mahusiano kwenye eneo ambalo analisimamia, mahusiano, maelewano, amani, kusiwepo na vurugu aina yoyote, kusiwepo na mgogoro aina yoyote. Kwa hiyo hawa ndio wanaitwa democratic leadership. Kwa hiyo kuna mitazamo kama hiyo, lakini pia kuna uongozi mwingine ambayo mimi sijaupenda sana. Sasa sijui ni uongozi aina gani. Uongozi ambao unaacha tu watu wafanye kama wanavyowaona wao, yaani mambo yaende kama watu wanavyoona, lakini bado kiongozi yupo, lakini anaangalia tu mambo yaende kama watu wanavyojisikia, wafanye kama wanavyoona wao, yaani haina shida. Watu wana akili zao, wana uelewa wao, kwa hiyo waruhusiwe kufanya kama wanavyojisikia wao. Na katika Biblia tunaona huu uongozi ulikuwepo kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Eli. Eli yeye aliingia kwenye hali hiyo ya kuangalia kila kitu kiende kama watu wanavyoona. Kwa hiyo akawaachia watoto wake wafanye wanavyoona wao, yani hakuwa na namna ya kusuluhisha kama ni tatizo. Yeye aliwatazama tu wafanye kama wanavyoona wao. Lakini mimi kwa habari ya Biblia, kwa mtazamo wa Biblia, nimemtafuta kiongozi ni nani. Jaribu kuangalia kiongozi ni nani. Kiongozi kulingana na ufahamu wangu wa kibiblia kwamba ni mtu mwenye uwezo na jukumu toka kwa Mungu kuliongoza Au kuliwezesha au kulishawishi kundi maalum la watu kutimiza kusudi la Mungu kwa ajili ya kundi hilo. Yaani ni mtu ambaye Mungu amempa uwezo, akampa jukumu la kuwaongoza watu, kuongoza kundi la watu, kushawishi kundi la watu, kuliwezesha kundi la watu kutimiza kusudi la Mungu ambalo Mungu analo kwa ajili ya watu hao.